Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee imeshindwa kuendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokana na shahidi kuwa na dharura. Wakili wa serikali Ashura Mzava amedai leo Februari 28 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini shahidi ametoa udhuru kutokana na msiba. Mzava amedai kikao kilichopita mahakama ilimuonya mfanyakazi wa Clouds Abduli Chemba kuja mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi wa shauri hilo, lakini tangu jana ameomba udhuru kwamba wana msiba. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba amesema sababu zilizotolewa ni za msingi na ni udhuru ambao hauepukiki, hivyo kesi hiyo imehairishwa hadi Machi 12 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa, na ametoa hati ya wito kwa mashahidi wote ili wafike kutoa ushahidi wao. Inadaiwa kuwa Julai 3, 2017 katika ofisi za makao makuu ya Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa wilayani Kinondoni, Mdee alitamka maneno dhidi ya Rais John Magufuli kuwa anaongea hovyo, anatakiwa afungwe breki, kitendo kinachodaiwa kuwa ni kumdhalilisha rais.